Wewe unaweza ukatia chopo ukasema dua hii inawezekana mbinguni bado haijafika. Namna ile alhamdulillah rabbil alamin, yani kama vile umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini toka hapa nenda kamuombe mtu, ndio unamuomba sasa tena, ukiwezekana unakwenda kumwazima nyumbani, hakuna kula, kwanza utaniteulia mahala maalum, bwana tafadhali njoo mahala hapa. Ukiona watu wengi mtapatafuta mahali pasiri, mukakae pale, aya anakusikiliza, unasemaje? Unaanza kutaja mambo ambayo wala yeye hayahitaji. Ikiwezekana unaweza ukataja hadi nyumbani kule, mimi tunavyoishi na mke wangu na watoto wangu, kwa kweli kuna changamoto. Sasa si useme tu lile ambalo wewe unalitaka, lakini kwa sababu yule unamthamini ili akupe kitu cha thamani, unaona usimwambie haraka vile ukakata tu. Sasa sisi tunamwambia Allah tunataka pepo yake, kitu cha thamani, lazima tutulie, tutungamane, tumwambie Allah tunataka kadha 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 kadha. Tuwe makini mno jamani, baada ya maisha haya hakuna maisha mengine isipokuwa kule akhera, ambapo hakutokuwa na ruhusa ya kurudi huku tena. Tukifanya mchezo hapa duniani, tukizubaa tukapoteza nafasi hii kuipata pepo tukiwa hapa duniani, hatutopata tena nafasi kama hiyo. Tuswalieni Bwana Mtume. Salihun wanamuomba Mwenyezi Mungu khaufan wa tamaa. Sifa ya mwisho katika sifa za mwishoni, subhanallah, Mungu atujalie tuwe nazo. Walladhina yunfiquna fi sarrai wadharra, na watu wema ni wale ambao wanatoa, na hakukutaja cha kutolewa, wanatoa katika wakiwa na hali nzuri na wakiwa na hali ngumu. Yaani ukienda kwa mtu swale hali yake ngumu, atatafuta cha kukugaia tu kwenye shida yake, shida yako, sina chochote. Ndio kuna bwana mmoja alikwenda akasema sina chochote, akafanya makosa. Mtume akaenda kutoa mpaka tende zake akampa, basi haya, akawapa mafukara, akasema mimi mwenyewe ndio fukara zaidi kuliko wote unawaona. Wakamwambia basi chukua kale mwenyewe, samehe na tatizo lenyewe. Lakini sisi unaweza ukaenda kulia kweli na siri zako zikamwagika pale, unaanza kutoa siri za nyumbani na nini, mpaka ukimaliza nakwambia nilikuwa nakusubiri umalize. Sasa hayo yote uliyosema sawa, lakini mimi sina cha kukusaidia. Yaani hata fikra hana. Kisha ukitoka anasema wale ndio watu wasiofanya kazi, hao wasiofanya kazi hakuna kuwapa nafasi. Wa amma saila fala tanhar wakadhimina alghaib, na wanahifadhi hasira. Wala afina anin nasi salihun, na ni wenye kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda sana watu wema. Ikiwa sifa hizi sisi hatujagusa au tumegusa moja nyingine hatuna, sisi sio salihun. Kazi yetu ni ipi? Tumtii Allah na tumtii Mtume ili tukawe pamoja nao. Waman yuti llah warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin wasiddiqin washuhada wasalihin. Sheikh sasa anasema ikiwa utasema kwa nini hukuwataja maulama ambao wao ulama wenye kuifanyia kazi elimu yao, mbona wakutajwa maarafi darajatihim, pamoja na kunyanyuliwa daraja zao? Maulama daraja zao ziko juu, mbona hukuwataja? Naqulu, Sheikh anasema tunasema innahum madhkuruna fi hadhihi alaya bismin akhar, hao wanazuoni ulama ambao wanaifanyia kazi elimu yao wametajwa kwenye aya hizi hizi, tajwa kwenye aya hii Linawakusanya na maulama ambao wanaifanyia kazi elimu yao. Fa inna saliha alabidu, hakika salih ni mcha Mungu. Ukisikia salihu, huyu ni mcha Mungu. La yakunu salihan shar'an illa idha kana aliman bil ahkami shari'iyya, hawezi kuwa mtu ni swaleh, hawezi kuwa mtu ni mtu mcha Mungu, mtu mwema, isipokuwa atakapokuwa anatambua hukumu za sheria. Tunafahamiana? Kama ni swala mtu atambue. Na adhana, tunamalizia. Ili ziwe ibada zake ni sahihi, lazima ajue. Ama al-abidu al-jahilu fayutlaqu alayhi annahu salih, ama mcha Mungu ambaye hajui ibada zake anazofanya, huyu wanachuoni hawamwachilii tamko hili kusema naye nani swaleh, kwa sababu anatakiwa naye ajue ili afanye vizuri ibada zake. Fa idha kana al-alimu abidan amilan biilmihi faqad jamaa baina nuraini wa yusamma saliha wa waliyan haqqan. Ikiwa alim ni mcha Mungu anaifanyia kazi elimu yake, atakuwa amekusanya nuru mbili, na yeye itakuwa anaitwa swaleh wa waliyan, ndiyo swaleh. Kwa hiyo ulama zetu ndio watu swaleh, ndio watu aulia, mawalii. Usikubali nyumbani kwako hajakatisha ulama. Mimi siku zote nasema, wala mtaani kwenu, fanya kila mbinu aje alimu. Kama una pesa tumia pesa zako, wallahi kukanyaga kwake tu hiyo ardhi kuna baraka, kuna mambo makubwa utapata. Huyo ni swali. Namalizia hadithi na mada yangu itaishia hapa kwa sababu muda wa adhana umeshakaribia. Wa fi sahihain, katika sahihi mbili anasema Sheikh, mayuridi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mayuridi llahu bihi khairan yufaqihahu fi din, atakayekuwa Mwenyezi Mungu amemtakia kheri anamfahamisha dini. Kwa hivyo wale waliofahamishwa dini wakajua hukumu za sheria za dini yetu, wale nao ni salihun. Ama yule ambaye anafanya matendo bila kujua, basi huyu anatakiwa azinduliwe, na kitakachomzindua leo ni maneno haya ninayosema, na ndio ya mwisho katika maneno yangu. Aliyotunga Matnu Zubadi alipata kusema, wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, na kila mtu ambaye anafanya matendo bila ya elimu, bila ya kujua, anafunga hajui, anaswali hajui, anahiji hajui, na anakubali tu aendelee hivyo hivyo kutojua, anasema amaluhu mardudatun la tuqbalu, matendo yake yanarudishwa, hayakubaliwi. Kwa hivyo sote tujitahidi kuwafuata maulama, watuelekeze ibada zetu, watuelekeze namna ya kumtii Mungu na Mtume, ili tufanyaje, tuje kukubaliwa matendo yetu na tukakae nao hao makundi yaliyotajwa. Ndugu zangu waumini, ama jinsi gani watu watakuwa pamoja, watachanganyika na mitume, watakaa nao kule peponi, jinsi gani? Shekhe anasema jambo hili hakuna anayejua isipokuwa Allah tabaraka wataala. Yaani kutakuwa na njia gani, namna gani ya kuwa mtu atakuwa nao ambia siddiqin, akati na Sayyidina Abubakar Siddiq, ile picha namna ya kuwa haya anajua Allah tabaraka wataala. Lakini na sisi tukifika kwenye level hiyo tutaona, kwa sababu hayo ni mambo ya akhera na sio mambo ya dunia, lakini ni mambo ya peponi.
Pepo hakuna jicho lililowahi kuona, wala sikio kusikia pepo hiyo namna, wala harufu. Ndugu zangu waumini, niwahamasishe na kuwaambia kila mmoja afanye kazi ya kumtii Allah na Mtume, ili tukakae nao, tukawe nao, tukale nao mitume, watu wema, shuhada na wale siddiqun. Mwisho kabisa ni shukuru uongozi na maimamu ambao mmeniteua mimi, si kwa elimu, bali nami nipate kusema leo. Allah awajaze kila kheri. Allah atie baraka katika msikiti huu na vizazi vyetu na wake zetu, atuondolee kila shida ambazo zinatukabili, awaponye waliokuwa wagonjwa, awatie nguvu na kuwapa hikma viongozi wetu katika kutuongoza tukabakia hali ya kuwa salama. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.